Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi ij'al awwala hadha an-nahari salahan wa awsatuhu falahan wa akhirahu najahan wasmi'na fihi ma yasurru nufusana wa thabbit alayna dinana wa uqulana ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghithu min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullahu ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فيا أيها الإخوة المؤمنون، tukiwa pamoja na mwalimu mkuu, mwalimu ambaye anatusomesha namna gani tutengeneze maisha ya kuishi pamoja Waislamu. Mwalimu huyu ni as-saumu. As-saumu ustadhun, funga ni mwalimu. Yale eti wafungaji wangekuwa wanajua jambo hilo. Mwalimu mwenyewe hakuhusika na mambo ya physics na chemistry na biology na mathematics na lugha. Hapana, mwalimu huyu amehusika, ametahasusi zaidi na kutengeneza jamii ya watu kuishi pamoja. Ili tufaidike na mwalimu huyu, tukitoka kwenye siyam iwe kila mmoja amekuwa graduate, amebadilika kiasi fulani matendo yake. Basi saumu katika mambo makubwa inayofundisha ni uvumilivu. Mtu kuwa na uvumilivu kuanzia kwenye mwili wake, kuanzia kwenye roho yake, na kuendelea kwenye macho yake, masikio yake, ulimi wake, anatakiwa awe ni mvumilivu. Na mfano wa kuvumilia tunao kwenye Qur'ani al-Karim. Waliovumilia wapo kwa mitihani mikubwa mikubwa migumu. Tukawa jana tunamtaja Nabii Allahi Ayub alayhi salam katika Suratul Anbiya pamoja na katika Suratu Sadi imekuja habari ya mtume huyu Nabii Ayubu, ikatajwa ikagusiwa kidogo kidogo. Katika Suratu Sadi wal Qur'ani dhikri imekuja aya nambari 41, Mwenyezi Mungu akasema, wadhkur abidana Ayuba, Muhammad, kumbusha wafuasi wako ndani ya kitabu hichi kuhusu habari ya mtumwa wetu Ayubu. Idhnada rabbahu, patakiwapo kukumbuka zaidi ni pale alipolingana akamwita Mola wake na akamwambia, anni Masani ya shaitanu, mimi Mola wangu amenigusa shetani kwa njia moja au nyingine, ameniingia hivi sasa. Hakuniingia kwa sababu ya kunikamata kwa mwili wangu, la, yuko pahala mbali, kama namna alivyomwingia Baba Adamu alayhi salamu, baba wa viumbe binadamu. Amemwingia wa huwa min makanin baid, akiwa pahala mbali, anajaribu kushawishi, anajaribu kutia wasiwasi. Hivi ndivyo alivyonigusa mimi. Ameniingia shetani na kunigusa binusbin wa adhabin, kwa kunipa mambo magumu na kunitesa, anayangaisha sana. Na kuomba Mwenyezi Mungu jambo hilo lizame kwangu. Hapa ni pahala Mwenyezi Mungu ametaka Nabii Muhammad na umati wake wafanye dhikri, wafanye tadhakur, wadhkur abdana Ayub, kumbuka habari ya mtumwa wetu Nabii Ayub. Ayuha alikhwatu ala'izza, enyi ndugu watukufu, hapa kwenye jambo hili ni pahala pa kuishi darsa ya leo insha Allah, ili mwalimu huyu funga atupatie kile kitakiwacho. Maana Ramadhani zinapinduka na kupinduka nyingi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuzidisha zaidi ya Ramadhani 8 tu katika uhai wake, lakini aliwatengeneza masahaba. Ramadhani kile kimalizika wanabadilika watu, na wakati na kwenda zake walikuwa kiuma meno, wakilia, wakisikitika, na dua nyingi nyingi, Allahumma a'id alaina Ramadhana, e Mola wetu turejeshe tena Ramadhani. Na mwenyewe Bwana Mtume aliwaambia mapema, lau ta'lamu ummati ma fi Ramadhana, ya laiti ungetambua umati wangu nini kilichomo katika Ramadhani, la tamannat an takuna as-sanata kullaha Ramadhan, wangetamani uwe mwaka mzima Ramadhani tu, Ramadhani tu. Laiti wangetambua hivyo. Masahaba walitambua kilichomo katika Ramadhani, kwa hivyo walikuwa wakisikitika kinapoondoka, na walikuwa wakivuna kitu. Sisi zinapinduka Ramadhani 18, 30, 20. Leo tuna Ramadhani ngapi watu wengine sisi leo? Mtu akiwa na umri wa miaka 40 kijana leo, natokea kubaleghe kwake na kabla ya kubaleghe kwake wazee wake pengine wakimwidilisha afunge na hivi na hivi. Leo Ramadhani ngapi zishampitia? Je, amebadilika kiasi fulani? Ramadhani imemtengeneza kiasi fulani? Mbona mambo yanaonekana yanazidi kuharibika kwa jamii? Mbona Ramadhani haikuwatengeneza watu wakawa kitu kimoja wakapendana? Mbona Ramadhani watu haikuwaweka katika ibada ya kweli kweli ya Mwenyezi Mungu? Mbona ikimalizika misikiti inakauka, inakuwa na ukame? Ukame wa wenye kuswali inakuwa ni mkubwa sana. Hata ukame wa watu kusoma darasa inakuwa ni ukame mkubwa, umuoni mtu isipokuwa wale wale wa kawaida. Ina maana kwamba mwalimu Ramadhani hakutambulikana nini anasomesha wakati alipokuja katika madrasa. Kaifa massa shaitanu, suala ni hili, vipi alimgusa shetani Nabii Allahi Yaqub, mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Yaqub, kamgusa vipi? Ala nabiyina wa alayhi salatu wassalamu. Ujibu ala hadha sual, nitajaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kujibu suala hili maa darsina lyaumi, pamoja na darsa yetu ya leo. Walikai takuna alijabata, na ili iwe ile jawabu yenyewe wafiyatan, ni jawabu iliyolipa, shafiatan, na ili iwe ni jawabu iliyoweza kutuliza nyoyo za watu, ikaziponya, ikazipoza nyoyo zikatibika vizuri. Kamilatan, na ili iwe jawabu hii kamili. Jamiatan, na iwe jawabu yenyewe imekusanya haja zote wanazohitajia wenye kudarusi darasa hii. Mania, na jawabu iwe ni mania, inazuia kutaka swala hili alijibu mwingine tena baada ya kujibiwa hivyo. Fa innama atiru, Hakika nitatumia uwezo wa kuruka bihadaratikum, pamoja na hadhara yenu enye ndugu waumini, alana, hivi sasa, ila baiti nabiyillahi, kwenda moja kwa moja mpaka kwenye nyumba ya mtume wa Mwenyezi Mungu Ayub alayhi salam, Nabii Ayub juu yake amani ya Mwenyezi Mungu. Tukifika waumini moja kwa moja, assalamu alaika, tunamsalimia assalamu alaika ya nabii Allahi. Tunamkuta pale hali yake akiwa kishaondokewa na maafa aliyokuwa nayo, labda akiwa sasa mambo yashabadilika, tunamkuta katika hali ya furaha. Na baada ya kuamkiana naye tunamwambia nahnu wafdun min ummati Muhammadin, sisi ni wageni bwana, sisi ni wageni katika umma wa Muhammadi. Tumesoma kitu kwenye Qur'ani al-Karim kuhusu wewe Nabii Ayubu. Jambo hili sisi limetushughulisha mno. Jina liziyaratika, tumekuja kukuzuru mzee, fi baitika, katika nyumba yako, lina'lama, ili tujue tu kaifa masaka shaitanu, ni kwa namna gani alikugusa shetani wewe. Mwenyezi Mungu katuambia wadhkur abdana Ayuba idh nada rabbahu anni massani shaitanu binusbin wa adhabu. Haya maneno ya Mwenyezi Mungu, na katutaka tukumbuke hasa Mwenyezi Mungu. Tunakuja kwako mzee, tusaidie. Vipi amekugusa wewe shetani? Kwa hivyo unavyosema binusbin wa adhabin, kaifa masaka Ayubu jabalun min jibali sabri, kama tulivyosema katika darasa iliyopita, Nabii Ayubu alikuwa kutambulikana kwake, umaarufu wake, yeye ni jabali miongoni mwa majabali ya subira. Kwa hakika mtu anapotaka kufanikiwa ili apate darsa ya Qur'ani, afanikiwe na darsa ya Ramadhani, avuke salama, saumu imtengeneze, anatakiwa awe kapata faida katika subira. Suala zima la kusubiri ndiyo saumu. Tumemtaja Nabii Yusuf hapa karibuni hivi, alipokuwa yeye ni mtunza wa hazina ya Misri, alifanya nini? Kana yasumu yauman wa yuftiru yauman, akifunga siku moja na kila mchana siku moja. Anafanya zoezi gani hilo? Anaitafuta subira, na hasa katika nafasi aliyonayo. Na alipoulizwa, mbona unakithirisha kufunga siku zote wewe? Posti hii tumewaona wengi wameikamata sisi, unaacha kujistarehea nafsi yako na kwenda kujitesa namna kama hiyo. Nabii Yusuf alijibu suala hili akasema, liannani akhsha, kwa sababu mimi ninachelea, mimi ninaogopa, an ashbaa, kushiba, fa ansa aljaia, nikamsahau mwenye njaa, naogopa. Kwa hivyo alikuwa akijipa zoezi zima gumu la kustahamili, ili awe na yeye anaonja tabu ya njaa, tabu ya kiu, awahurumie wale wanyonge wanyonge maskini. Kama hakufanikiwa mtu na saumu kwa jambo la kusubiri, Ramadhani itaondoka kupata kitu, imemkimbia akiwa muflis. Lazima apate faida ya kusubiri. Na ndiyo maana Bwana Mtume anatuambia wa in sabaka ahadun, kama atatokezea kukutukana mtu ukiwa umefunga, zikontroli tempa zako, usiziachie ovyo zikahamaki, utaharibu saumu, na inaweza kumalizika saumu ya Ramadhani usipate kitu chochote kwa sababu ya kulose temper. Ukipoteza kontroli ya hamaki zako, kama kuzizuia, basi ujue kwamba hutopata kitu. Kitakiwacho kwako wewe ni kusubiri. Akikutukana mtu upesi kumbilia kumjibu, mwambie inni saimun, inni saimun, sitokujibu, sitokujibu, mimi nimefunga, mimi nimefunga. Jaribu kuzuia maghadhabu. Na Mwenyezi Mungu anawataja alkadhimina alghaidha walafina anin nasi, ni katika viumbe bora sana kwake, wenye kuzizima ghadhabu zao wakati moto unawaka, wakazizuia, wakazizima ghadhabu, na wakajaribu kusamehe watu wanaoishi nao. Kwa migongano ya binadamu inakuwa ipo hapa na pale, na kutoleana mbovu za maneno na mbovu za vitendo. Hii kawaida binadamu lazima.
Kwa hivyo wakati mtu yumo katika darsa nzima ya saumu, hatakiwi kujibu matusi, hatakiwi kujibu mashambulizi. Akitukanwa anajizuia na atamka wazi wazi ili kumvunja moyo yule kwamba upati kitu kwangu, mimi nimefunga mwezio, na kwa kuwa nimefunga siko tayari kutukanana, siko tayari kujibizana ufidhuli, siko tayari kabisa. Ayubu tumemtaja jana hapa, nabii huyu dhalla maridan, amedumu katika hali ya ugonjwa 18 aman, miaka 18, la yaqwa ala alqiyami, hana nguvu juu ya kusimama, utadhani kiwete hapo alipo. La yaqwa ala alqiyami min alard, hawezi kunyanyuka kutoka ardhini. Wakaanna, utadhania kama kwamba bainahu wa baina al-ardhi, baina yake yeye na baina ya ardhi, maghnatisia, kuna smaku, kuna magnet shadidatul jadhbi, yenye mvuto wa nguvu, unamvuta mwanadamu asinyanyue mguu wake juu ya ardhi. 18 aman, miaka 18 mtu kuwa katika maradhi kama hayo thakili, si maskhara. Yataka imani ya hali ya juu aweze kusubiri na awe anamtaja Mwenyezi Mungu, awe kabaki bado na imani yake na tauhidi yake. Yataka watu wawe kama mitume almasumuna, naam. Lakini wengine wenye imani tu zilokatia kutikavu, imani zilokalia kutikavu, hapa ndiyo zinaporomoka. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin fa in asabathu fitnatu fa in asabathu khairun in asabahu khairun itma'anna bihi. Kuna na watu wanaamini Mwenyezi Mungu katika nchi ya imani, imekalia kutikavu imani zao. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin fa in asabahu khairu, ikimfika yeye khairi, itma'anna bihi, anapoa kwenye khairi ile, kwenye imani ile, kila kitu kinakwenda sawa sawa, basi hatoki mtu msikitini na msomaji mkubwa yeye, saumu ikija atafunga vizuri. Lakini wa in asabathu fitna, ikimfika yeye mtihani wa balaa, mambo yameharibika ya maisha, hapa sasa inqalaba ala wajhihi, anageuka sasa katika upande wa Mwenyezi Mungu, anakwenda upande mwingine. Na akifanya hivyo ndo nini? Falan yadhurra Allaha shay'a, hatomdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Khasira dunya wal akhirah, matokeo yake ni kukhasirika yeye duniani na akhira. Dhalika huwa al-khusranu al-mubin, na kukhasirika huko hiyo ndiyo hasara iliyo kubwa. Miaka 18 kiumbe wa Mwenyezi Mungu kuwa katika maradhi, tena maradhi yenyewe yawe hayamwezeshi hata kuondoka kwenye ardhi, mtihani mkubwa. Basi miaka hii 18, ya Ayubu anta maridhun, wakati wewe ni mgonjwa, ulikuwaje wewe? Na yule shetani alipokugusa binusbin wa adhabin, alikugusa vipi? Waqalat lahu zawjatuhu, kabla ya kutupatia jawabu, mkewe siku moja alimwambia dhata yaumin ala tad'u Allah, kiumbe wa Mwenyezi Mungu we, haujafika wakati tu bado kumwomba Mwenyezi Mungu anyashfia, akakuponesha. Yani hakuchoka, anamuonea huruma, anamuona mwenzake anaumia, anateseka sasa. Famadha qala laha, nini kasema kumwambia mkewe? Azawjatul wafiya, mke aliyokuwa mlipaji wa ihsani, alamina, mke aliyokuwa mwaminifu, as-sadiqa, mke aliyokuwa mkweli. Tarju Ayuba, anamtarajia mumewe Ayubu, an yad'u Allah linafsihi, ajiombee nafsi yake, bishifa, kupata kidogo mati ya kupona. Fayasaluha Ayubu, Nabii Ayubu kama tulivyoona jana, alimuuliza mkewe akamwambia, ya zaujati, ewe mke wangu, kam sanatan madat alayya, kwani miaka mingapi imepita kwangu mimi, wa ana sahihun, nami nikiwa mzima, aljismi, wa kiwiliwili. Fatakulu lahu, katika baadhi ya riwaya zilizokuja mkewe alimwambia sabuna aman, tumekaa miaka 70 wewe mzima. Riwaya iliyokuja jana nyingine ilimwambia situna aman, miaka 60.
Yote muhtamalun, unachukuliwa katika 70 na 60. Amekaa katika umri wa miaka 60 au 70, yeye ni mzima kwa kiwiliwili. Fayaqulu laha, basi mumewe Nabii Ayub anamwambia mkewe, wa kam sanatan madat alayya wa ana maridhun, ehe, na umri gani umepita kwangu mimi nikiwa mgonjwa? Fatakulu lahu 18 aman, anamwambia miaka 18. Fayaqulu laha, ndipo Nabii Ayubu anamjibu mkewe kwa kumwambia, astahi min Allahi, basi mimi naona haya kwa Mwenyezi Mungu, an asala shifa, kumuomba muda huu kupona mimi niwe mzima, kabla an yamurra alayya, kabla ya kupita juu yangu mimi 70 aman, miaka mingine 70, wa ana maridhun, nami nikiwa mgonjwa. Wacha kwanza mapema sasa hivi, 18 tu basi, hebu mwache Mwenyezi Mungu anitume, ananituma. Haki yake Mwenyezi Mungu kumtuma kiumbe chake kwa utumishi anaotaka mwenyewe. Mwingine anamtuma kwa kumpa mali, anamwambia wewe, al-aghniyau kalai, matajiri ni mawakala wangu, walfuqarau iyali, na mafakiri ni watoto wangu. Fa idha bakhila wukalai ala iyali, wakifanya ubakhili mawakala wangu nilowapa mali waifikishe kwa mafakiri wangu, wakifanyia ubakhili, akhadhtuhum wala ubali, nitawatia mkononi kwa kuwapa adhabu, wala sibali kama wanaumia vipi, wanateseka vipi, kwa muda gani. Madhal matajiri ni mawakala wangu, nimewawakilisha waipeleke mali kwa mafakiri. Wakifanya ubakhili, basi nitawatia mkononi wala sibali. Hakadha. Bas astahi min Allah an as'ala shifaa qabla an yamurra alayya 70 aman wa ana maridun. Wacha kwanza, ni mapema, ndo kwanza 18. Kama marra alayya 70 aman wa ana sahihun, wacha ipite miaka 70 naumwa mimi, wacha Mwenyezi Mungu anitume pahala pake kunituma, nafurahi nimepewa mimi utumishi huu kuutumia, hakupewa mwingine. Napenda kujiona kwamba mimi ni jabali miongoni mwa majabali ya kusubiri, nimechaguliwa mtu ndiye kabisa na nitasubiri. Hawakupewa wengine mtihani huu, wameonekana imani zao hawachukui, lakini mimi nimechaguliwa nachukua. Astahi min Allah an as'alahu shifaa qabla an yamurra alayya 70 aman wa ana maridun kama marra alayya 70 aman wa ana sahihun. Ma balauka, mtihani gani uliopata Ayub? Law kana albala'u fil mali, tukimrejea Nabii Ayubu, ingelikuwa mtihani wenyewe ni kwa mali, lahana alkhitab, maneno yetu yangelikuwa mepesi kuzungumza, tungezungumza vingine. Falmalu ghadin waraihin, kwani mali inakwenda na kurudi na kurudi. Leo mtu anayo, kesho hana, lakini madhali leo hana, kesho ataipata mali. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoweka maisha kidunia. Usije ukajiona una mali nyingi ukajiona kwamba ndio ushafika hapo, kesho yake utaamka huna kitu. Na wala usikate tamaa ukijiona huna kitu, kesho yake utaamka una mali nyingi. Ingelikuwa mtihani wenyewe ni wa mali, tumezungumza maneno laini kabisa, kwa sababu mali inakwenda na kurudi. Wa dunia, na dunia sasa, idha halat, wakati inapopamba ikatoa sura kumpa mtu uso, au halat, haikawii kuchafua ikamrushia matope mara moja tu. Itakupa uso kwanza, ikupambe siku mbili tatu, ala tahamaki mara moja unapewa notice ya kuacha kazi. Dunia inakurushia matope sasa, na walimwengu wanakutazama, ushabadilika hali, maisha huyawezi vinginevyo, ushazoea. Huwezi kwenda kwa miguu kama watu wengine, wala baraza sasa za wanyonge wanyonge huziwezi, kwa sababu ulizisusia mwanzo, uliofanya si wenzako. Sasa mambo ghafla yamebadilika, unatafuta mpaka kuzungumza naye. Sasa mambo yamekuwa magumu, nyumbani kwake mtu atoke tena, hawezi kutoka ndani. Ndo kazi ya dunia hiyo. Idha halat au halat, inapopamba ikatia sura, mara huchafua ikatia matope. Wa idha kasat, na dunia kazi yake inapovika ikakuvika taji na hariri, ala usidhanie kama ndo kwa hivyo hivyo. Au kasat, mara inamvua mtu nguo mara moja tu, anakuwa hana nguo mara moja tu, anadhirika.
Wa idha jalat, na dunia inapotokeza waziwazi ikampa mtu kipaji, haikawii au jalat, kumharibia mambo yake. Wa idha ainaat, na dunia wakati mwingine inaponeemesha, inapomfanya mtu awe katika neema, haikawii pia nat, inamchafua. Wa idha aujafat jafat, na wakati inapompa mtu maisha mazuri, mara moja jafat, inamkaukia, inamkataa. Hadha huwa halu dunia, hii ndiyo hali ya dunia ilivyo. Sasa ingelikuwa Nabii Ayubu kapewa mtihani wa mali, tungezungumza lugha nyingine, kwani mali si lolote chochote. Lau kanat dunya inda Allahi ta'dilu, lau kanat dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udatin ma saqa minha kafiran jar'ata ma'in, ingelikuwa dunia hii na mapambo yake inaweza kulingana mbele ya Mwenyezi Mungu thamani yake sawa sawa na bawa la mbu. Mbu bawa lake sio yeye mwenye mzima, bawa la mbu. Ingelikuwa na thamani hiyo, ma saqa minha kafiran, Mwenyezi Mungu asingemnywesha katika dunia hiyo kafiri jar'ata ma'in, hata funda la maji asingempa. Lakini kwa kuwa dunia si pahala pazuri, kwa kuwa dunia si pahala pa milele, kwa kuwa dunia sio kupata, basi makafiri wanaonekana ndio wenye kupata zaidi kuliko waumini, kwa sababu si pahala penye thamani, pamedharauliwa. Mwenyezi Mungu dunia ameidharau sana. Anasema innal aisha aishu al-akhirah, maisha ya kweli ni maisha ya akhira. Wa kam min malakin rufi'at alamat, na wafalme wangapi wangapi walionyanyuliwa alama za utukufu, makasri na alama za barabarani, wakenda kuna alama maalum, ba mkubwa anakuja huyo, mlioko barabarani simameni sasa. Wa kam min malikin, wangapi wangapi wafalme, rufi'at lahu alamati, alinyanyuliwa yeye alama nyingi za utukufu. Ala falamma ala, alipokaa kitaka kujua alama hizo, kisha kuwa tayari kuzitumia, ndo kwanza anawekwa mata, mara ghafla anakufa pale pale, asionje raha yoyote. Lau kanat almas'alatu bala'un fil mali lahana alkhitab, ingelikuwa masala ya Nabii Ayubu yanazunguka juu ya mali tu mtihani wenyewe, basi maneno yetu yangelikuwa mepesi kuyazungumza. An-nafsu tajza'u an takuna faqiratan, kwani katika upande wa mali mshairi anasema nafsi hulalamika, nafsi husikitika, nafsi hupapatika, an takuna faqiratan, pale inapokuwa fakiri hohe hahe, inalalama sana nafsi. Kumbe walfaqru khairun min ghinan yutghiha, kule ufakiri ni bora sasa kuliko utajiri utampandisha kiburi akawa jeuri. Wa ghina nufusi, na utajiri wa nafsi, huwa alkafafu, ni kule kujizuilia mtu na maovu. Fa in abat, kama takataa kujizuilia na maovu, likiovu lenyewe jengine pamoja na kuomba, fa jamiu ma fil ardi la yakfiha, yale yote yaliyomo katika ardhi hayamtoshi mwanadamu hata apewe nini. Lau kana libni adama wadiyani min dhahabin labtagha thalitha, mwanadamu kama atakuwa na mabonde mawili ya dhahabu, milki yake majangwa makubwa mawili, dhahabu imejaa tele, wallahi tabia yake binadamu ya tamaa, angetaka la tatu vile vile liwe lake vile vile. Husikii mtu anamsikitikia mwenziwe, inna hadha akhi lahu 99 najatan, huyu ndugu yangu huyu ana kondoo 99, walia najatun wahida, na mimi wangu mimi ni mmoja tu, halafu hatosheki 99, anamtaka na wangu mmoja vile vile. Faqala akfilniha, ananiambia tuchanganye, tushirikiane pamoja. Oh! Tena kanishikilia, waazani fil khitabi, ananizidi kwa maneno, bingwa kusema, ana fasaha huyo, mpaka nimekuwa laini, nataka kumuitikia. Sasa mambo haya magumu, lakini yeye ana kondoo 99, 100 kasoro moja, kaniona mimi na wangu, anataka tumchanganye. Tutaishi vipi? Tutachanganya vipi mambo haya? Hiya alqanaatu, basi hii ni kinaya anafundishwa mwanadamu. Fahfadhha, anaambiwa ihifadhi. Takun malikan, utakuwa ni mfalme ukiwa na hifadhi kukinai. Kama utakuwa na kukinai, na ibada ya saumu inakufundisha kukinai, inakufundisha kutosheka.
Ukiona unapaparika kila kitu nakitamani wewe, halafu matokeo yake unakuwa huli kitu, unamwaga, unatupa, kwa hakika inakuwa haikupata faida ya funga ya saumu. Sheti uwe na kukinai kwamba kipato chako hicho hicho, pato dogo likutoshe, tosheka na kupata futari matayasara, kiasi cha idadi yako ya nyumbani. Msitupe kitu, msimwage kitu. Lakini kama roho imepaparika pale, madude yamejaa tele, sinia zimepangwa pale, vipopo vipo, boga lipo, sijui pudingi ipo, faluda, ghasia gani, ghasia gani. Halafu matokeo yake mwanadamu hali kitu. Hapa ina maana subira imekuwa ndogo sana kiasi ambacho inavuja saumu, faida yake hiyo inakimbia kidogo kidogo mpaka mwezi unamalizika, bado mtu hajakinai. Hiya alqanaatu, hiyo ni kinaya. Fahfadhha, ihifadhi, takun malikan, utakuwa mfalme. Lau lam takun laka, hata kama hakuna kwako wewe, hukioni kitu illa rahata albadani, isipokuwa ni uzima wa kiwiliwili ndio kilichopo. Wandhur liman malaka dunya biajmaiha, muangalie aliyemiliki dunia kwa mkusanyo wake dunia. Ufalme anao yeye, mali anao yeye, kitu gani watumwa anao yeye, majumba mengi anao yeye, mashamba mengi anao yeye, kachukua ajmaiha. We mpime kidogo tu pale pamoja tu, asikutishe. Jiulize, hal raha minha, siku ya kuondoka duniani ameondoka na kitu? Bighairi alqutni walkafani, zaidi kama kachukua kitu ni kutun, pamba iliyochovywa dalia, ndo kapambwa maiti. Pamba imechovywa dalia, anawekewa katika sehemu zake zote zenye tundu tundu, na wala si sheria ya kidini, lakini kwa kuwa imezoeleka inatumika hivyo. Hiyo ni kutun, pamba, walkafani, na kitambaa cha sanda ambacho hakikushonwa rasmi, kazongoreshewa kichwani mpaka miguuni, hakina hata mifuko ya kuchukulia akiba. Akiondoka pamoja na ufalme wake na utajiri wake, anaondoka vile na anakwenda kulazwa shimoni kama walivyolazwa wengine. Utajua kama kweli kumbe dunia ni kitu duni sana, hakuchukua kitu. Lau kana albalau fil mali, ingelikuwa mtihani wa Nabii Ayubu uko katika mali, lahana albalau, ungekuwa mwepesi mtihani. Lakini mtihani wenyewe, lakina balau Ayub, lakini mtihani Nabii Ayubu kana fi thalathati ashiya, ulikuwa unazunguka katika mambo matatu yote pamoja. Kana fi sihatihi, afya yake imeharibika, anaumwa. Falazima alfirash, ikabidi yeye alazimike kwenye kitanda tu hapo hapo. Kama atataka kukaa kitako itabidi abebwe, waje watu wamchukue na wamweke staili ambayo wamfikirie baadaye kumgeuza. Wakana fi malihi, na mtihani wake ulikuwa katika mali yake. Almalu kulluhu, mali kwa hakika, fakada almalu kulluhu, ameipoteza mali yote yote, na alikuwa yeye ni milionea. Wakana fi auladihi, na mtihani ulikuja ukamkumba mpaka kwa wanawe Nabii Ayubu. Famata auladuhu ajmauna, walimfia watoto wake wote. Angalau kama angekuwa na wanawe wanaume basi kidogo ingekuwa afadhali, wangembeba na kumkosha. Leo hii hata mtoto mwanamume hana, kabaki na mkewe Birahma peke yake, ndiye anayemwengaenga mumewe maskini, anamstahimilia. Hapa kashaharibu nguo, hapa kashafanya hivi, hapa kashafanya hivi, anambeba, anamkogesha, anamfanyaje, anamfanyaje. Basi lau kana albalau fil mali, ingelikuwa mtihani ni katika mali peke yake, falmalu dhillun, mali ni kivuli, zailun, chenye kuondoka, mara kipo mara hakipo, wa ariyatun mustarjia, na ni kitu cha kuazima ambacho baadaye hurejeshwa. Lakini albalaa, lakini mtihani Nabii Ayub shamala anasuran thalatha, ulikusanya katika aina tatu. Shamala almal, umekusanya kwenye mali, wal auladi, na watoto. Wazada albalau shida, na balaa likazidi kuwa kubwa mno, annahu shamala sihata aidan, ilichokuwa mpaka afya yake kaharibika, mali imemtoka. Kama angekuwa na mali bwana, ugonjwa ule pengine mdogo sana ungelikuwa. Ala, pesa ndo pesa bwana.
Si angesafirishwa tu akapelekwa kwa maspecialisti, na pengine kuna maspecialisti bana, gonjwa lake ni upuzi mtupu, pengine operation yake ingelikuwa siku mbili tatu tu basi, mzima na bwanda zako kabisa, lakini hakuna kitu, hakuna mali. Wa kullu dhi ghaibatin yaubu, kwani kila mgeni mwenye safari kenda hurejea, lakini wa ghaibul mauti la yaubu, mgeni aliyotoweka kwenye mauti harejei tena. Kwa hivyo watoto wake Nabii Ayubu wameondoka, wamekwenda kwenye mauti, hawarejei. Hapa ndipo waliposononoka zaidi. Msononeko unaosononeka hapa ni kwamba hata mtoto wa kiume hana. Kuna mambo mengine bwana, mzazi wa kiume anataka apate wanawe wa kiume wamhudumie ndani chemba chumbani peke yao huko, na mzazi mwanamke anataka apate wanawe wanawake huko faraghani, kumkogesha wamkogeshe wao, kumvalisha nguo wamvalishe wao. Lakini sasa Nabii Ayubu hana mtoto wa kiume. Hapa ndo binadamu anataka, inakuwa anamtihani kuadhirika sasa, inabidi aibu zake sasa wazipate mpaka wanawake. Laiti kama si rahma, mwanamke mwema kabisa, mwanamke mkweli kabisa, laiti kama sikukaa pale kidete, mambo yangeharibika. Hakuna mwenye haja naye kiumbe akifika stage kama ile. Auladu Yaqubu malu, watoto wa Yakubu wamekwenda zao, matu wamekufa. Wa malu Ayubu dhaa, na mali ya Ayubu imepotea yote. Wasihatu Ayubu dhahabat, nasiha ya Nabii Ayubu imekwenda zake. Falazima al-ardha, akalazimika na ardhi sasa 18 aman, kwa muda wa 18 aman, miaka 18, si mdogo muda huo. Wa maa dhalika, na pamoja na hayo, kana yakulu lirabbil izza, Nabii Ayubu alikuwa na maneno anamwambia Mola wake, anamwambia hivi, dhikri kubwa alikuwa nayo hiyo, Allahumma, e Mola wangu, ibtalni bima shi'ta, nijaribu Mola wangu upendavyo, kama hapa padogo nipe zaidi. Chuma hicho, jabali hilo, katika majabali ya subira. Pamoja na hali hii anamwambia Mola wangu, ibtalni bima shi'ta, nijaribu upendavyo, fi jismi, katika mwili wangu, wala taj'alil balaa, lakini nakuomba mtihani huu usiufanye yatasarrabu ila lisani, ukanyenyetika ukachuruzika ukenda zake mpaka kwenye ulimi wangu, ama hapo itakuwa hatari. Hata adhalla, mpaka nibaki mimi, akulu, niwe ninaweza kusema neno moja tu, la ilaha illa Allah, la ntosha, nibakishia hilo tu. Hiyo ulimi wangu unatamka la ilaha illa Allah, na mengine mazungumzo ya kidunia na siyaweze, nisiyaweze potelea mbali, lakini kauli yangu moja niiweze mpaka nife nayo hiyo, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ama mwili wangu utumie utakavyo Mwenyezi Mungu. Ayubu, walbala'u yasri fi jasadihi, mtihani unatiririka kwenye mwili wake. Yaqulu li rabbil izza, anamwambia Mola wake, rabbi la taj'al albalaa, Mwenyezi Mungu usiujalie mtihani huu, yusibu lisani, kuja kuufikia ulimi wangu, ya rabbi, hatta adalla, mpaka nidumu mimi, aqul, niwe ninasema la ilaha illa Allah. Wa ma'a dhalik ayuha alikhwatu almu'minuna, ili huyu mwalimu wafunga atupatie faida itakiwayo kubwa katika saumu, kusubiri bwana. Na kama hukujifundisha kusubiri mpaka kwenye vyakula vyako mwezi wa Ramadhani, basi mambo yataharibika, itavuja. Hukatazwi kutamani, pahala pako kutamani binadamu, roho ya kufunga ndo ya kufunga, lakini israfu, lakini kupindukia mpaka, kitu ambacho huna haja nacho. Sasa kutamani tamani sana, na tena wafikirie mpaka wafungaji ndani ya nyumba vile vile, watoto wakezo hawana mamlaka, hawana kutoka nje. Usende ukajitibu peke yako chicken chips na makuku na machipsi gani maaskirimu, hapana. Na nyumbani apelekea vitunu, manake watamani. Roho ya kufunga yataka kutamani hasa, lakini isiweko israfu, isiweko kupindukia mpaka. Pahala pako mje kutamani, lakini tumia kwa kiasi cha ile haja yako ulionayo.
Isikawa tena mpaka ije machera ikuchukue, kwa kuwa hapasaliki tena, umekula sana, manake waje madaktari wakusanyike. Kafanyaje huyo? Kala sana, ndio hajiwezi sasa hivi, kavimbiwa. Hakadha weka kiwango maalum. Ma mala ibn adama wi'aan sharran qattun, ma mala ibn adama wi'aan sharran min batnihi, hajapata kujaza mwanadamu chombo kibaya kuliko tumbo lake. Akilijaza tumbo mpaka likafurika, kajaza kitu kibaya, maradhi hayo yanakuja sasa kwa nguvu, kwa spidi kubwa. Fa in kana la budda, ikiwa hapana budi ale sana, basi aweke kiwango. Fa thuluthun li ta'amihi, thuluthi moja kwa chakula chake, wa thuluthun li sharabihi, na thuluthi moja kwa maji yake ya kunywa abakishe, wa thuluthun li nafasihi, na thuluthi moja kwa pumzi zake za kutweta, apate kupumua vizuri kabisa. Anakwenda kurukuu makini kabisa na sujudu, hakuna habari ya uji huo ule puani, hapana. Weka kiwango maalum, hapana kula ovyo ovyo. Wa maa dhalik, pamoja na mtihani huu, jaat lahu zawjatu, siku moja Nabii Ayubu kaja mkewe, anamhangaikia maskini birahma. Dhata yaumin, amekuja bibi huyo bikasratin min alkhubzi, na kipande cha mkate, liyakulaha, ili apate kula Nabii Ayubu. Yeye mwenyewe birahma yuko tayari kustahimili njaa, anamhurumia mumewe. Mumewe anaumwa kiasi ambacho hastahimili njaa, gonjwa lake limekuwa kila mara ataka ale kitu. Kufika mkewe na kipande cha mkate, fasaalaha Ayubu, Nabii Ayubu anamuuliza mkewe, kabla an yaakulaha, kabla ya kukila kipande kile, min aina ataiti bihadha alkhubzi, bibie, kwanza swala langu umekipata wapi kipande cha mkate hichi? Nabii kwanza kabisa yasalu, anauliza swala hili, wa huwa alfaqiru, naye ni maskini mno, alladhi, maskini ambaye la yamliku min hitami dunya shay'a, hamiliki wakati huu pato la kidunia hata tonge kwenda kinywani haimiliki tena. Swala kama hili nadhania wewe limkute mtu mwingine fakiri mno hapo alipo, riziki ndio ishakuja tena, anataka kuuliza kitu gani? Anauliza njaa inastiriwa hapo tena, anauliza nini mtu? Ndivyo dunia itavyoona hivyo. Lakini kwa upande wa anbiya, mitume hawakubali. Baada an kana, baada ya kuwa yeye dha malin, ni mwenye mali nyingi, wa tharain, na mapato mengi, walakinna faqrahu, lakini ufakiri wake, lam yamna'ahu, haukumzuilia an yasala, kuulizia. Ufakiri wake haukumzuilia kuulizia an masdari raghifin, kuhusu chimbuko la kipande cha mkate, min alaishi, ambacho hicho kitamwezesha kuvuta pumzi asife. Anaulizia min alhalali huwa, kipande hicho ni halali akile yeye, am min alharami, au ni katika haramu. Hapo pahala hapo mitume na watu wema walikuwa wakipangalia sana hapo, riziki kutiwa katika tumbo ni halali au haramu. Hapo pahala hapo pakiwasumbua sana wenye imani hapo. Mkewe Bibi Rahma, fatakulu lahu sabiratu, anamjibu mumewe, zaujatuhu, kuntu, sikiliza bwana wangu, sina wasiwasi na kipande cha mkate hichi, halali kabisa, halali hichi, halali ndiyo. Nielezee basi uhalali wake ukoje? Anamwambia kuntu, nilikuwa mimi, inda aljirani, kwa jirani yangu nyumba pili hapo, wakana indahum, na ikawa kwa wao tiflun, kuna kitoto kidogo, talaba hadha raghifa, alikililia kipande cha mkate hichi, kalia vibaya sana mtoto huyo. Walakinahu, kumbe kulia kwake alikuwa na usingizi vile vile, walakinahu nama, Mara ghafla akalala, wanasi an yakulahu, akasahau kukila kipande cha mkate hichi, kabla an yanama, kabla ya kulala. Faqala li ahlu lghulami, ndiyo jirani zangu watu wa mtoto huyu wamenambia mimi, wamenambia khudhi hadha raghifa, chukua kipande hichi ewe mama, li Ayubu, mpelekee maskini ya Mungu Nabii Ayub. Hali zao wakijulikana na majirani wote kwamba haya, chukua kipande hichi, mtoto kishalala huyu. Fa innal ghulama qad nama, huyu mtoto kishalala. Faqala laha Ayub, Nabii Ayub akamwambia mkewe, irji'i raghifa, kirejeshe kipande cha mkate, litifli, kwa mtoto mdogo. Farubama, huenda huyo mtoto qama minan naumi, akanyanyuka usingizini mwake, fazala, na madhali kalala, huku akiwa analia hichi, akiamka anakumbuka kile kile. Akiamka fasala, akaulizia, falam yajidhu, hakukikuta. Je, fayahzanu, atahuzunika mtoto, sitaki mimi kuingia katika jukumu hilo. Fayahzuna, atahuzunika mtoto, hata raghifa alaishi, mpaka kipande kidogo Nabii Ayubu yasalu anhu, anakiulizia, amina alhalali huwa, je ni halali hicho, am min alharami, au ni katika haramu? Wayadhiqu sadruha, na kifua chake kina dhiki, biqauli Ayub, mwanamke yule mno kifua chake. Sasa unafikiria atakuwaje mwanamke huyu? Majirani zake wanakaa kwa insafu, kwa kusikilizana. Oh, kipande cha mkate arejeshe kwao, watafasiri vipi majirani? Na atasema vipi? Au sema ukweli ulivyo kwamba mume wangu kanaambia nikirejeshe kwa sababu mtoto huja akaamka na atakiulizia hichi, akikiulizia atahuzunika, kwa hivyo nimeambiwa nikirejeshe. Oh, watamuelewa vipi majirani? Sasa kifua chake kimeona dhiki bibie, bikauli Ayub. Anawaza sasa, aarji'u biraghifi aishin, nirejee na kipande kidogo cha mkate hichi, jaa min indi nas walakinaha, lakini kwa kuwa ni mke na hii amri ni ya mume, la budda an tulabbi, hapana budi kuitikia amri hii. La budda an tulabbi al-amra, lazima mwanamke yeye kwa kuwa ni mwema ailipe amri hii, aitekeleze. Wa tasma'u al-khitaba, na lazima asikie maneno ya mumewe. Wa tarji'u birraghif, akarejea birahma na kipande cha mkate kwa jirani zake, ila ashabihi. Ala, jirani anamuuliza, fayasalunaha lima raja'ti bihi, oh, birahma amerejesha kitu gani kimekusibu, mbona urejea nacho kipande cha mkate? Ya zawjatu Ayub, ewe mke wa Ayubu. Fatakulu, anajibu, lianna Ayuba, kwa sababu mume wangu Ayubu, qala liya, amesema kunambia mimi, rubbama staikadha alghulamu, huenda akazindukana mtoto, falam yajidhu, asikione kipande hichi, fayahzanu, akahuzunika. Wa bainama hiya tatakallamu, wakati yule Birahma anazungumza sentensi hii, ma ashabi raghif, pamoja na wale watu wenye mkate ule, idh istaiqadha alghulamu, tahamaki yule mtoto anaamka kweli. Anatoa statement kwamba Nabii Ayubu amenambia huenda mtoto akazindukana, na akizindukana atataka kipande hichi asikione, atahuzunika. Ile anamaliza atahuzunika, mtoto anaamka. Na alipoamka tu, wasaala ani raghifi, anauliza mkate wangu uko wapi mama? Hayo mambo yale yale aliyokuwa akiogopea Nabii Ayubu. Wasaala ani raghif, anaulizia kipande cha mkate. Wabaka, na analia tena mara ya pili upya. Falamma raahu, lakini alipokiona kipo salama, hakijapotea hakijaliwa, kaffa anil bukai, mtoto pale pale akajizuia na kulia. Qalu, watu wa nyumba ile na mkewe Birahma wote kwa pamoja wakasema, yarhamullahu Ayub, amrehemu Mwenyezi Mungu Nabii Ayub. Mtu mwingine kabisa. Raghifu aishin inna ahada salihin. Tukimwacha Nabii Ayubu kuna mfano mwingine hapa ulio hai.
Yuko mtu mmoja katika watu wema, mata, alikufa, faraahu sahibuhu fil manami, rafiki yake chanda na pete akalala usingizini, akamwona mwenzake aliyekufa usingizini. Na mambo haya kwa hakika Mwenyezi Mungu huzitembeza arwahi zikakutana. Sa walio hai kukutana na waliokufa, hii kitu cha kawaida. Na utakapozungumza na aliyekufa zamani, mtegee sikio makini kabisa, msikize anasema nini, makini kabisa. Huenda akawa katika hali mbaya sana, anakutegemea. Kama wewe ni mwanawe, ndugu yake, rafiki yake, mwana darasa mwenziwe, anakutegemea ulete dua maalum. Huenda hiyo dua hiyo ndio ikamkomboa, ikamtoa pahala penye dhiki. Mtizame hali uliyomuona nayo usingizini mwako, na mtazame na umsikilize anasema nini. Basi huyu aliye hai kalala usingizini, akamwona rafiki yake aliyekufa kama usingizini baada mautihi. Faqala lahu, aliye hai anamuuliza aliyekufa, madha faala Allahu bika ya akhi, nini kafanya Mwenyezi Mungu kwako ewe ndugu yangu? Faqala lahu, aliyekufa akajibu, saalani, bwana nikwambie nini bwana, huku kumbe kumoto kweli huku. Kumbe aliyasemayo kwenye Qur'ani, wa kana Allahu ala kulli shay'in hasiba, Mwenyezi Mungu hujua kila kitu, anahesabu kila kitu bwana. Kumbe kila kitu kweli, sio mchezo. Wewe utadharau hichi tu hichi tu, kumbe kimo ndani ya idadi. Saalani, Mola wangu ameniuliza an shay'in, kuhusu kitu, lam yakun yakhturu bibali, kitu hicho hakikuwa kikipita kwenye mawazo yangu mimi kwamba nitaulizwa. Lam yakun yakhtur li, hakikuwa kitu hicho kikinipitikia mimi, ala bali, kwenye mawazo yangu. Faqala, huyu aliye hai akamuuliza, ehe, fa an ayi shay'in sa'alaka rabbuka, kutokana na jambo gani amekuuliza Mola wako? Qala, akajibu, bainama ana fi dunya, wakati nilipokuwa hai duniani, asiru fi tariqi zarai, natembea katika njia ya makulima yangu na ninapita baina haqlaini, katikati ya konde mbili. Konde mbili hizi mazruaini, zimepandwa vizuri sana, bilqamhi, ngano, cheti ngano inapepea huku na huku. Mara njiani pale, raaitu sumbulatan, nikaliona shuke min alqamhi, la ngano. Shuke la ngano hili, faramaituha, mimi nikaliokota. Madhali pana konde kuna huku, nikasema kama itakavyokuwa shuke hili litakuwa liko la upande wa kulia au kushoto hili. Mimi nikaliokota shuke la ngano lile, faramaituha fil haqli, nikalirembea kwenye ile konde, alladhi ala yamini, ambayo iko kuliani kwangu mimi. Nikaona upuzi mtupu, sikufikiria kama nitaulizwa chochote kuhusu habari hii. Sikulichukua nyumbani shuke la ngano lile, ya Rabbi, ngena nikalipika na wanangu, hata nimelirembea kwenye konde ya upande wa kulia. Akija mwenyewe akute mali yake ndani huko. Fasalani anha rabbi, basi Mola wangu ameniuliza kuhusu shuke hili, lima ramaitaha fil haqli alladhi ala liyamini, kwa sababu gani ukalirembea shuke hili kwenye upande wa mkono wa kulia kwako, kwa nini? Wama adraka, na nini kimekujulisha, annaha milku alladhi ala alyamini, kwamba shuke hili ni milki ya mtu ambaye konde yake upande wa kulia. Nani kakwambia wewe? Umpata wahi? Kaja Jibrili akakwambia hivyo? Kwa nini ukaamua kutia kule? Walaisat milku alladhi ala shimali, na umejuaje wewe kama hii si milki ya mtu upande wa kushoto? Sumbulatu qamhin, shuke la ngano, wa raghifi aishin, na kwa upande wa Nabii Ayubu kipande cha mkate. Kanat al-arifa. Tukiacha hapo, bado hapa ni pala pa kupazingatia sana. Hapa watu wamepadharau duniani, wanajilimbikizia tu, wanajilia tu riba, rushwa, wanadharau, wanaona kama puzi mtupu hivi. Bwana we, akifumba mtu jicho mbele ya Mola wake, kazi ngumu inamngojea. Mambo haya kunyang'anya nyang'anya, mambo ya rushwa, mambo ya riba, mambo ya unyang'anyi haya, mambo ya kumfilisi mtu mali yake bure bure kwa kuwa unamdai tu hawezi kulipa. Kanat al-arifatu, kulikuwa na kitoto cha kijana jike Al-arifatu billahi, aliyemtambua Mwenyezi Mungu mapema, kapewa na Mola wake kipawa. Akiita mtoto huyu Rabia. Wahia, na wakati huo alikuwa ni bintu siti sanawatin, ni mtoto wa kike wa miaka 6, lakini mambo yake ni ya ajabu. Wasijakaonekana leo watu hapa wakatukuzwa Shekhe Sharifu, Shekhe nani, na umri wao ulivyo, wana maajabu. Kumeshapita maajabu makubwa zaidi duniani, na wala haikuwa ni kioja cha kubebwa, cha kupelekwa, cha kufika pahala niombee dua, cha kufanywa kama Mungu. Haikufika stage hiyo. Mtoto wa kike ana miaka 6 tu, miaka 6, hata umri huo primary school hapokelewi. Anataka miaka 7 au 8. Miaka 6 anamrejesha, hamtaki. Wanasema mdogo sana bado huyu. Mtoto huyu miaka 6, jalisatun, kaka kitako siku moja, maa ahliha, pamoja na watu wake wa nyumbani. Fajaa taamu, kikaja chakula. Falam taakul, yeye akajitenga, hakula chakula kile. Fasaalaha abuha, amepata ilham Mwenyezi Mungu amempa ya kwamba baba yako ni mtu wasiwasi, chumo lake liko wasiwasi. Baba mtu akamwona mwanawe akajitenga, anamuuliza, je, Rabia, ya Rabia, ewe Rabia, ma dhurru? Hapana, anamuuliza mwanawe, ya Rabia, ma dhurru la sharaktina, wewe kwani itakudhuru nini kama utashirikiana na sisi kula chakula hichi? Mbona una hivyo, unaumwa? Haikudhuru kitu ukishirikiana taamana chakula chetu. Watu wa nyumba Mwenyezi Mungu amewaambia, falaisa alaihinna alaikum junahun an taakulu jami'an au ashtatan, hawana lawama. Wakitaka watu wa nyumbani wanaweza kula pamoja au mbalimbali, kila mtu na sahani yake yari yao wenyewe. Mbona hujitenga mbali? Mbona uli? Faqalat, akajibu mtoto miaka 6, ya abati, ewe baba, la akulu, misili chakula hichi, hatta a'lama, mpaka kwanza nijue, amina alhalalu huwa, amina alhalali huwa, je, chakula hichi ni katika halali, am min alharami, au ni katika haramu? Baba mtu akakadhibika, ameona katukanwa sana. Fakala laha abuha, baba yake akamwambia, ajibtu laki, nastaajabu kwako Rabia, ya Rabia, wa idha kana min alharam, ehe, ndo nini kama kitakuwa haramu na mimi ndo baba yako, falam najid siwahu, na hatuna cha kukila isipokuwa haramu, famadha asaki an takuni fa'ila, ndo utafanya nini? Na si leo tu, na kesho haramu vile vile, kesho kutwa vile vile. Wewe ni mwanangu mimi, uko kwenye himaya yangu, ehe, nyumba hii ikawa ndo tutakula haramu siku zote hizi, wewe utafanya nini? Idha lam najid ghairahu, kama hatukupata chengine cha kukila, wa huwa min alharami, na riziki hii ni haram. Haya, famadha anti fa'ila, wewe utafanya nini? Faqalat Rabia, akajibu, atiflatu alarifatu billahi, kitoto chenye kumtambua Mwenyezi Mungu, akajibu, ya abatahu, ewe baba, asbiru ala ju'i dunya, nitachokifanya nitasubiri njaa ya dunia, na itakapokuwa nyingi sana mwisho wake nitaondoka duniani, nitakufa, itakuwa nishafanikiwa. Asbiru ala ju'i dunya, nitasubiri kwa njaa ya dunia. Kusubiri huko khairun, ni bora zaidi, min an asbira, kuliko mimi kusubiri ala adhabi nari yaum alqiyama, juu ya adhabu ya moto siku ya kiyama. Siwezi kabisa, siwezi. Asbiru ala ju'i dunya. Walaqad kanat hadhihi wasiyatu kulli zawjatin. Enyi ndugu waumini, ili mwalimu huyu wafunga atupatie faida, tubadilike. Akiondoka mwalimu huyu, Ramadhani ikimalizika, awe mtu kabadilika, amepanda juu katika imani, kaongezeka imani yake na hakubali kuteremka chini. Kanat hadhihi wasiyatu kulli zawjatin, huu ulikuwa ni wasia wa kila mke kuhusu riziki halali. Hao wanawake wa masahaba walikuwa wasia wao ayami rasulillahi, katika siku za mtume Mwenyezi Mungu uhai wake. Atadruna madha kanat zawjatu taqulu li zawjiha, Unalijua nini akisema mke kumwambia mumewe? Wa huwa kharijun, naye anatoka nje kwenda katika machumi. Yastakbilu yaumahu, anaikabili siku yake, ndo kwanza anaanza alfajir. Wayasaa ala lukmati aishin, anakwenda kutafuta tonge ya chakula ili iwe ni maisha yao. Atadruna madha kanat taqulu lahu, mnajua mwanamke katika wake wa masahaba akimwambia nini mumewe? Hal kanat taqulu lahu la tansa, je, alikuwa akimwambia usisahau an tuhdhira lana ghasalatan, kutuletea washing machine au thalajatan, au jokofu yani friji, au televizionan, au leo ukija tu TV na sisi vile vile tuna majirani zetu hivi na hivi na hivi, watoto wanahangaika, basi TV bwana, au sakhanan, au tuletee chombo chochote kile cha kuweza kupashia maji moto kama vile kuka au ghairi dhalika, au vitu vingine mbalimbali, ilhali yule mwanamume hana uwezo navyo. Uwezo ukiwepo basi kurahisisha maisha ndivyo takiwavyo Kiislamu. Havivikatai vitu hivi katika Uislamu abadan, lakini pale ambapo mwanamume hana uwezo na mwanamke anadai talaka, mimi niache nipeleke kwetu, maisha gani haya, sikujua mimi kama wewe kama hivi. Hapana. Wake wa masahaba walikuwa wasia wao ni kumwambia mumewe, kanat zawjatu taqulu lizawjiha ya fulanu ittaqillaha, mwenzangu fulani, atamwita pale kwa jina la mwanawe, babie fulani au bwana fulani, atamwambia mche Mwenyezi Mungu, wasia wangu. Na kumcha Mwenyezi Mungu kwenyewe, wala takul haraman, usende ukala haramu nje kutoka huko. Ukila haramu tutakuja kulala pamoja mimi na wewe, na damu yako itaingia haramu. Tutapolala mimi na wewe, tukiutafuta uzazi, damu zetu zitakuwa zimeingiza haramu, na tutakachokizaa tumekidhulumu, tumekipambika haramu, halafu baadaye itakuwa maisha yake matata matata, haambiliki, hasikii, mtundu mno, mkaidi mno, kwa wazazi wake hajali kitu. Kumbe kuna asili mbaya sana imetokea nyuma. Watu walidharau riziki halali. Basi mwanamke anaambia mumewe, ittaqillaha wala takul haraman innana nastati'u, sisi tunaweza mume wangu, an nasbira ala aljui, kuistahimilia njaa, fi dunia, hapa duniani, walakin, lakini la nasbiru, hatutoweza sisi kabisa, ala adhabi llahi yauma alqiyama, kuistahimilia adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ittaqillaha. Fataalau ila nisai lasri, toka kule sasa kwa masahaba, njoo kwetu, njoo kwa wake wa zama zetu hizi. Kaifa yurhikna, uangalie namna gani wanavyolazimisha alazwaja waume zao, min amrihim usra, katika mambo yao mazito mazito hawana uwezo nayo. Wa kaifa tuiru zaujaha, na uangalie leo vipi mwanamke anamomtia aibu mumewe, bilfaqri, kwa ufakiri, idha iftakara, wa bilmaradhi, na kumtia aibu kwenye ugonjwa, idha maridha, wakati anapokuwa naumwa. Mpaka mazungumzo yake na mashoga zake mwanamke anamsema mumewe vibaya. Ne lina nini babu lenyewe lina nini? Kwani lina kitu? Maisha yenyewe ndio hivyo hivyo tu basi. Baada ya kumpokea mkoba pale na kuzungumza naye hali kadhalika, anaweza kumngonga kabisa, akamwambia kalaga bao, nenda kunipishe mie wewe, mimi nitakuja wewe, nikungojee wewe. Anayo majiwe yake mengine mawili ya kuweka chungu jikoni, kishafundishwa na wazazi wabaya. Ameambiwa, unaona mambo haya, mawe matatu haya, chungu kinakaa katika mawe mawili. Kwanza anaweka jiwe moja, anaambiwa weka chungu juu ya jiwe moja. Ah, hakikai hakikai, anaambiwa basi ongeza la pili. Anaweka kwa tabu tabu kidogo, anaambiwa ongeza la tatu. Akiweka la tatu, chuma kimekaa. Akaambiwa unaona mambo hayo, basi sheti uwe na mabwana wengine wawili spare. Hakadha. Hivi ndivyo anavyoandaliwa mtoto wa mwanamwari, anapelekwa kwa mume, mambo yenyewe ni hivi hivi. Na akifika kule, basi moja kwa moja anamlazimisha mijambo asiokuwa na uwezo nayo. Matokeo yake mume hayawezi, mwanamke anadai talaka.
Ndoa zetu matata matata, kuishi kwetu matata matata. Ukibahatika kumpata yule ambaye dini umeiweka mbele, na kosa ambalo hili unaweza kulifanya tokea wakati wa kuchagua utakayemuoa, mwanamme, na ni kosa ambalo wanalifanya wazazi vile vile tokea wakati wa kuletewa posa na yule mwanamme, hawatazami, hawachunguzi kama Mtume alivyohusia umati wake. Mtume kahusia, idha atakum, sharti ya kumpa mtu mke atakapokujieni, man tardauna dinahu, yule ambaye mtaridhia dini yake kwanza. Sheti muone mtu kamtukuza Mwenyezi Mungu, kama kamtukuza Mungu wake basi atakitukuza chengine vile vile. Lakini kama kafika pahala kamdharau Mungu wake, mnakwenda kumpeleka jahannamuni mtoto wenu. Sasa Mungu wake hamjui, kusali hasali, hajali kabisa kabisa haramu au halali, mnampeleka mtoto katika jahannam kwenye hilaki. Na akifika tu kamtia mbaroni, anamwambia buibui, wacha huko unakotoka, hapa hapana ushamba hapa kama huo. Nataka tunaonekana njiani tunakwenda ukiwa na backless, mgongo wazi, na kwapa zako zionyeshe, watu waone kwapa za aina gani hizi, na mapaja ya mke wangu yaonekane ni mapaja ya aina gani. Wacha tuwadodeshe watu njiani hawa. Watazame wastaarabu wanapokuja hapa, watalii wazungu, tazama wanapokwenda vile, maisha ndo yale. Hakadha kamtoa mtoto wa watu, mwana kindakindaki, alikuwa darasani maskini na hijabu zake, kitabu mkononi, anafika pahala na mfisidi. Kosa la wazazi au kosa la binti mwenyewe. Wakati mwingine wazazi wazuri sana wanaambia, mwenetu huyu si mume huyu, hapa kaja fulani umemkataa, mume mzuri sana, mtu wa dini na wasia wa Mtume, idha atakum, atapokujieni, man tardauna dinahu, yule ambaye mtamridhia dini yake, wa khuluquhu, na mkaridhia tabia zake, akili yake iko sawa sawa. Mtume anasema fazawujuhu, huyu mwozesheni haraka haraka, huyu mpeni mke haraka haraka. Wa illa tafalu, kama mkufanya hivi, takun fil ardi fasadun, takun fil ardi fitnatun wa fasadun kabir, katika ardhi kutakuwa na mtihani mkubwa na uharibifu uliopita mpaka. Fanyeni hivi. Kosa unalolipata mwanamume katika kuchagua kwako kuoa, wakati nyumba ile yategemewa kutoka familia ya Kiislamu, utakuja kupoteza step, unaharibu hatua zako, hukuchunguza, hukupeleleza, hata Mwenyezi Mungu umemsahau, hukumuuliza istikhara, huyu ananifaa au hanifai, hukufanya hivyo. Matokeo yake mambo yanaharibika. Angalia kwanza itikadi iliyoko kule sawa sawa na yako, tena mpime mpaka itikadi ya wazee wake iko sawa sawa. Hakutokuja kuwa na ugomvi ndani ya nyumba kwamba mtu unamhimiza kuswali jamaa hata kuswali vile vile. Hakutokuwa na ugomvi ndani ya nyumba ya kwamba vaa vizuri mwenzangu we, angalau jistahi, ukitoka mbele za watu vaa vizuri, jiheshimu. Angalia kabisa mambo haya yanavyokwenda, ili mapema ujue unaishi na nani, kwani yeye ndiye baba watoto wako au yeye ndiye mama watoto wako. Watoto wako wataraji awalee, awafundishe, awasomeshe. Na huyo mama huyo, kama umempata mwenye dini, basi mama ni nusu ya umma. Umma mzima ni mama. Anaweza kuharibu kizazi mama, na anaweza kukiongoa sana kizazi mwanamke. As-sualu al-awwal, akirejea mwanamume nyumbani sasa, alipoondoka, ya fulani ittaqillaha wala takul haraman. Mwanamke katika wanawake masahaba anaambia mumewe vile, wamepikika barabara wanawake hao, hawataki mchezo, wako serious. Anamwambia innama nastatiu an nasbira ala aljui fi dunya, sisi tunaweza kustahimilia njaa duniani, walakin, lakini la nastatiu, hatuwezi an nasbira ala adhabi llahi, kuistahimilia adhabu ya Mwenyezi Mungu yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Fa idha aada, anaporejea mwanamme, akhira yaumihi, mwisho wa kutwa yake ile, wa fatahat lahu albaba, mkewe baada ya kumfungulia mlango, saalatu sualaini, wakifika wamemkiana, salamu alaikum, alaikum salam, pale pale mlangoni hamwahi hata kukaa kitako kidogo vizuri, anamtupia masuala mawili mazito. As-sualu al-awwal, Suala la mwanzo la mwanamke, kam nazala min alqurani alkarim, leo unakotoka huko nje, ngapi aya za Qur'ani zimeshuka leo? Haja ya mwanamke wakati huo ilikuwa Qur'an tukufu aijue, kama kuna wahyi umeshuka ajue. Suala la kwanza hilo. As-sualu thani, suala la pili, kam hadithin hafidhta min hadithi rasulillahi, hadithi ngapi umehifadhi katika hadithi za mjumbe wa Mwenyezi Mungu unakotoka huko? Hii ndio ilikuwa kiu ya mwanamke wa Kiislamu, kiu kubwa yeye ilmu, Qur'ani, hadithi ya Mtume. Hakuwa na papatiko la roho yake kidunia, fulani kavaa hivi, fulani na hivi, hata kidogo. Fa idha ma akhadha madji'ahu, zaidi ya hapo sasa umefika wakati wa kulala, bibi na bwana. Mwanamke au mumewe anapochukua nafasi ya kulala, tawaddaat, bibi anakwenda kutia udhu. Silaha kubwa ya mapambo aliyokuwa nayo ni udhu. Huo udhu huo smaku yake na kivutio chake kuliko pambo la aina yoyote. Siri kubwa iko ndani ya udhu, kubwa mno. Mtume katika kusema atakayemwendea ahali yake kwa matamanio kisha akataka kurejea tena mara ya pili, basi na akatie udhu baina ya ile kitendo cha mara ya kwanza na mara ya pili. Akasema udhu huu fa innahu anshatu lilaudi, unachangamsha kurejea tena nguvu upya kuliko ya mwanzo. Na akatia udhu, mtu atizame. Basi mwanamke ilikuwa yeye pambo lake kubwa ni kujiandaa kwa udhu kama atakusali vile. Wahayat lahu nafsaha, na humtayarishia mumewe nafsi yake kwa mambo mengine ya kidunia, atafanya vile vile, atajitengeneza, atakuwa safi, atajisafisha, atajipamba, lakini udhu mwanzo kabisa. Wa birifqin wa adabin, na kwa sauti ya upole iliyojaa adabu nyingi yenye kuonyesha kalelewa vizuri sana mtoto kwao na kashiba dini ya Mwenyezi Mungu vizuri. Wa birifqin wa adabin, na kwa upole na adabu. Taqulu lahu, anasema kumwambia mumewe, alaka hajatun ilayya, bwana una haja yoyote kwangu mimi? In kana lahu hajatun, kama bwana atakuwa na haja atamwambia naam, basi qadaha, ataitekeleza haja ile. Fa in lam takun lahu hajatun, na kama haikupatikana haja kwa mume kumtaka mkewe, qalat lahu, mwanamke umwambia mumewe, atadhanu li, bwana utanruhusu mimi an aquma lailata, kusimama usiku huu, fa usalli baina yaday llahi rabbil alamin, kuinuka kuzungumza na Mola wangu, Mola mlezi wa viumbe, nizungumze naye kwa ibada. Hivi ndivyo walivyokuwa wanawake ya Kiislamu. Na anamwomba ruhusa kwa sababu hana haki mwanamke kwa ibada ya sunna kuinuka kumkabili Mola wake ila aipate idhini ya mumewe. Hichi ndio cheo ambacho mume kapewa na Mwenyezi Mungu. Wanawake wetu tulionao hawa sidhani kama wanajua chochote katika mambo haya. Anajiona yeye ana right za kidunia. Leo duniani kuna makelele yanapigwa tele ya kudaiwa wanawake haki zao, basi kichwa kimempanda mwanamke mpaka anadai haki za mirathi arithi sawa na mwanamume. Oh! Mpaka anaingilia kati haki zilizomo ndani ya Qur'ani kapewa mwanamume kwamba anaweza kumiliki mke zaidi ya mmoja. Mwanamke anaingilia kati leo wa Kiislamu, mtoto wa Kiislamu huyo anashirikiana na makafiri kuihujumu na kuibughudhi dini yake kwamba imeleta jambo baya sana la dhulma sana, Uislamu ndio problem, mambo haya ya mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja hawa ndio problem kubwa, ongezeko la watu, maradhi haya na hivi na hivi. Ni hao wanaume hawa wenye kuoa zaidi ya mke mmoja hawa. Anasaidia mwanamke wa Kiislamu kwenye vikao vya semina, mikutano, anasema kile kipana mwanamke povu linamtoka, na babake imamu msikiti pengine kabisa, yeye anapigania haki za wanawake kwa kuhujumu chombo cha Mwenyezi Mungu Qur'an Al-Karim. Hakadha, haya ndiyo matatizo na maafa tulionayo safari hii. Si tutakwenda kuifika vipi kwa Mwenyezi Mungu?
Anapotaka kulala mwanamke anamwambia mumewe kama hana haja na yeye ya matamanio, atadhanu li, je bwana utanruhusu mimi? Na haitegemewi kwa mwanamume atamkatalia mkewe kufanya ibada, kwani hicho ndo kitakiwacho. Atashukuru kwa Mwenyezi Mungu mume kupata mke, alhamdulillah, mtaabadi bwana, atashukuru yeye. Hakupata kichangudoa, hakupata kinuka mto, hakupata kitu ovyo ovyo, kapata kitu kizuri Mola wake amempa. Anataka ibada, atamruhusu tu na ataomba iwe hivyo. Atadhanu li an aquma al-lailata fa usalli baina yaday Allahi rabbil alamin. Nisaun, hawa ni wanawake, mu'minatun, waliokuwa waumini, qanitatun, watiifu, taibatun, wenye kurejea kwa Mwenyezi Mungu kwa toba kila mara, abidatun, wenye kufanya ibada kwa wingi, saihatun, wafungaji sana wa sunna, ay saimatun. Alaka hajatun ilayya, kwa adabu na utulivu na mkabili mumewe, je, una haja yoyote kwangu mimi? Si kama inakuwa tena kopeana migongo, kikirikakara, kulazimishana ya nini? Umekubalia nini wewe kuolewa? Wanawake wa masahaba bwana, ilikuwa alaka hajatun ilayya, kwa mapenzi makubwa, kwa adabu kubwa. Ndivyo anavyofundishwa mwanamke wa Kiislamu hivi na wale wanawake wenziwe, walezi wake, wazazi wake. Kabla ya kupewa mume anapewa vitu kama hivi barabara, anajulishwa cheo cha mume kwanza kilivyo ndani ya nyumba, ende akafanye nini. Waislamu hawamuonyeshi mtoto wa kike mawe matatu wakamwambia unaona matatu haya, unaona matatu haya, sheti uwe na wawili pembeni, wengine ndo maisha yako yatapokwenda. Hawamwambii hivyo, wanamwambia kuwa na kinaya, shindilia nafsi yako, tosheka na cha mumeo. Wallahi kama mtapita siku ya kwanza, siku ya pili, moshi haukufuka kwenu, stahamilini, stahamilini. Dhiki kama itakuandameni leo, kesho mtakula vizuri, stahamilini, na Mwenyezi Mungu anakujueni. Na nyumba ya waumini, bibi na bwana, kwa Mwenyezi Mungu kwenye arshi huko inajulikana vingine. Anaiangalia vizuri sana Mwenyezi Mungu nyumba hiyo, anaijua na dhiki anaijua iliyopo, anawajaribu viumbe vyake, na huku anawaambia malaika, napenda kusikia vilio vyao waumini wangu wale, hebu ngojeni kwanza, si wapi kidogo, napenda kusikia ya Rabbi ya Rabbi. Anaona raha Mwenyezi Mungu, watu hawana mwingine wa kumuomba wa kumtegemea ila Allah. Basi Mwenyezi Mungu anaambia malaika, mnaona mambo yale, mnaona mambo yale, nyie mmesema watakwenda viumbe katika ardhi kufisidi, kumwaga damu. Sikiliza mambo yale, watu hayohe wale hawanisahau, wananiabudu na kuniomba kila wakati. Nisaun mu'minatun qanitatun taibatun abidatun saihatun ay saimatun alaka hajatun ilayya in kanat lahu haja, kama atakuwa na haja mume, qadaha, atamtekelezea. In lam takun lahu haja, kama hapakuwa na haja yote, istadhanathu, anamtaka ruhusa, antakuma, asimame usiku ule, usipite mtupu, fatusalli, mwanamke wa Kiislamu apate kuswali baina yadai llahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Ama nabiyullahi Ayub, ama mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Ayub, alladhi, nabii ambaye duriba lana arwa'ul amthila, twapigiwa sisi mfano wa kiucha Mungu, fi sabri, kuhusu subira, ala almaradhi, juu ya ugonjwa, wasabri, na subira, ala faqdi almali, juu ya kupotelewa na mali, walwaladi, na watoto. Fa innahu yasalu dhata yaumin, siku moja anaulizia, ya Ayubu, ewe Ayubu. Fa innahu yusalu, anaulizwa Ayub baada ya kupona maradhi yake. Iko siku alipoa suala, kakaa na watu wanazungumza hivi, mambo shakaa sawa. Wakati huo aliulizwa, ayu shay'in, jambo gani, kunta tashku, uliokuwa wewe ukisikitika nalo, ukiugua nalo zaidi, wa anta maridhun, wakati upo mgonjwa, lipi hasa lilikuwa zito kuliko yote? Fayakulu Ayubu, Nabi Ayubu anasema, kuntu ashku, nilikuwa mimi nasononeka, nilikuwa mimi nashtaki hali yangu, nilikuwa mimi nasikitikia shay'an wahidan, jambo moja tu, moja tu, huwa shamatatul a'dai, kuja kuwapa maadui vicheko. Hilo tu, sikutaka wapate nafasi makafiri wancheke mimi.
Kwa hivyo ilikuwa mimi ni kudumu kwenye kusubiri, sitaki wapate nafasi maadui kucheka. Jambo hili likiniuma mno, shamatatul a'dai, kuchekwa na maadui ndio jambo kubwa zaidi mimi likinipa tabu. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maudhui vile vile kwa leo haikumalizika, tutakuja kuendelea nayo vile vile katika darsa zitakazokabili baadaye. Lakini kama nilivyosema, kesho darsa ilikuwa ni zamu ya raha leo pia Jumatatu ahkamu janaiz, lakini kwa bahati nimepata mwaliko wa kutoa muhadhara katika uwanja wa Wanderers kule Mpendae. Kwa hivyo kesho badala siri mimi nategemea kuweko kule insha Allahu taala. Limekuja tangazo, nimeomba kuwatangazia watu huko katika mhadhara Mpendae, ni kwamba watu wataswali pale pale swala ya alasiri uwanjani. Kwa hivyo wachukue na udhu wao, ingawa mwandikaji kaandika uzu, haya udhu, wachukue na udhu kabisa. Hilo ndio tangazo ambalo wameambiwa watu. Wale ambao watapenda kushiriki kule, basi wakenda waende na udhu kamili, patasaliwa swala ya alasiri pale pale uwanjani, na inshallah Mwenyezi Mungu atatusalimu salama na mvua uwanjani hapo. Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yaqulu fiha alhabibu almustafa albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa yaqulu aidan kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma ansur al-islam wa a'izz al-muslimin. Allahumma a'li bifadlika kalimatay al-haqq wad-din. La tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت انقطع الرجاء إلا منك وخابت الآمال إلا فيك. صل على Muhammad وعلى آل Muhammad ولا تقطع اللهم الرجاء ولا رجاء من يرجوك في مشارق الأرض ومغاربها يا قريبا غير بعيد، يا شاهدا لا يغيب، يا غالبا غير مغلوب. اجعل من أمورنا فرجا ومخرجا وارزقنا رزقا واسعا من حيث لا نحتسب، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. تبنا إليك ورجعنا إليك وندمنا على ما فعلنا وعزمنا عزما أكيدا على أننا لا نعصي الله. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا وعزمنا عزما أكيدا على أننا لا نعصي الله برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.